Wengita kule kata ya Kibasuka kufanya kazi kama hii ya vitanda, lakini pia tumeenda kule Bisarwi, tumekuja Matamankwe, tumekuja hapa Kurutambe, tunaenda mpaka Pemba, tutaenda mpaka Kiruba leo leo kufanya kazi hiyo. Hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili, hata kama sitakuwepo nikiwa bungeni, watapita kugawa mashuka mapya na haya magodoro yatakuwa vitambaa vingine vizuri ili aweze kufanya kazi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia ni kwamba dawa ambazo amezileta wananchi na hasa kina mama wapatiwe dawa, lakini vile vile wasijifungulie chini. Ametenga fedha ya kutosha kwa kazi hiyo, lakini kubwa zaidi wananchi waambiwe huduma zilizopo kwenye zahanati zetu, kwa maana ya kwamba kama kuna haja ya kuchangia gharama, ni lazima kuwe na utaratibu wa kisheria wa kuchangia gharama. Nimepata maeneo mengine malalamiko kwamba hata zile gloves watu wanauziwa, lakini pia dawa inakuja baada ya muda mfupi, dawa zinaisha. Zile kamati za afya zinahusu wananchi ambao ni ndugu zenu, lakini pia mwananchi, ukipata changamoto katika zahanati yako usikae nayo, toa taarifa ili iweze kushughulikiwa. Hiyo ndio kazi ambayo tumetumwa na chama, ndio kazi ambayo tumetumwa na Mheshimiwa Rais. Nataka niwahakikishie, juzi tumeongea hapo, yote ambayo tumezungumza ya umeme, ya mradi wa maji yatakamilika, na umeme tulisema nguzo zitaanza kutandazwa mwezi huu, na tulikuja hapa na meneja wa TANESCO na tulielekeza kwamba mtaalamu wa RUWASA aje angalie mradi wa maji una shida gani ushughulikiwe. Mambo ya migogoro tumeshakubali, Mheshimiwa DC atashughulikia. Maelekezo yangu hapa, hii habari ya kusema mara shilingi 10,000 mara shilingi 50,000 mimi sitaki kusikia. Nachotaka kesho na Alhamisi, ndio kesho na Alhamisi, huyu anasema hajui bei akajue bei Ijumaa, kitanda hicho kikiwa kamili kifanye kazi, na hizo gharama nitatoa mimi. Kwa yeye aende kwa mtaalamu aulize gharama ya hiyo godoro inayotakiwa, kama ni nati. Huwezi kuwa na kitanda humu ndani eti akina mama wajifungulii kwa sababu ya nati. Hiyo ni aibu, ni aibu. Kama tumefanya mambo makubwa, hatuwezi kushindwa jambo dogo. Kwa hiyo daktari, ukatafute mtaalamu mwenzako wa eneo hilo, hicho kitanda kifanye kazi. Akina mama, Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumamosi nipate ripoti, kesho fanye utafiti, nitamtumia hela arekebishe kuanzia weekend, niambie akina mama wamejifungulia huku. Sitaki maelezo mengine. Akina mama tumeelewana? Mmenisikia, si ndio? Mama Samia oye! Wangapi wamefurahia kuendelea kuimarisha huduma hapa ya afya? Waliofurahia mikono juu. Asante sana.